Unajua, anaposema fulani anaumwa, fulani anaumwa, alafu ikatokea anaumwa, unaona kama mwili ndio unaumwa. Si kwamba mwili unakuwa unaumwa, wakati mwingine ni nafsi inaugua. Nafsi ikiugua ina tabia ya kupenyeza kilichomo ndani yake, kuipenyeza kwenye mwili. Hayo leo nilikuwa na sehemu ya mwisho kabisa ya nafsi yenye maisha. Nafsi yenye maisha itakuwa katika sehemu ya mwisho ya nafsi yenye maisha. Unajua, katika mambo yote kubwa sana ukiwa na nafsi, nafsi yako ikiwa njema, nafsi yako ikiwa nzuri. Kuna msemo mmoja unasema, aha, nafsi safi hairogwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri leo tutajifunza kwa habari ya nafsi, na ni namna gani au vipi nafsi yako isafishike irudi tena. Takuwa na matengenezo ya nafsi leo, nakuwa na matengenezo ya nyota yako leo, takuwa tuna matengenezo hayo. Kwa hiyo kwenye habari hii leo itakuwa ni jambo jema. Unajua anaposema fulani anaumwa, fulani anaumwa, alafu ikatokea anaumwa, unaona kama mwili ndio unaumwa. Si kwamba mwili unakuwa unaumwa, wakati mwingine ni nafsi inaugua. Nafsi ikiugua ina tabia ya kupenyeza kilichomo ndani yake, kuipenyeza kwenye mwili. Kina tabia ya kupenyeza, utakuta kipo kwenye ndani kabisa, lakini kipo kwenye mwili. Subiri nikusomee neno moja zuri sana ambalo utaelewa kwa nini nasema unapougua, si kila wakati unapougua ni mwili ambao unahitaji matengenezo, lakini kuna wakati mwingine kinachougua ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakusomea Marko 2 mstari ule wa 5 na ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwa huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamea dhambi isipokuwa mmoja ambaye ndiye Mungu? Nitakusomea mstari ule wa 10, anasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo awaambia yule mwenye kupoza, nakwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akaondoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii haijapata kuiona hapa kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema namna hii hatujapata kuiona hapa kamwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwenye namna moja ama nyingine nuru ya Mungu ikiingia ndani, nafsi inapona. Yule mtu alikuwa amepooza mwili, alikuwa amepooza mwili, lakini katika kupooza mwili kuna kitu kingine kilikosekana. Anasema Yesu akudili na mwili wake, wala Yesu hakusema upone kuanzia sasa. Alimwambia umesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia neno moja tu kwamba umesamehewa dhambi. Haya, nyanyuka, jitwike godoro lako na uende. Kitu kidogo sana, umesamehewa dhambi. Kile kitendo cha kusamehewa dhambi, miguu iliyopooza ikapata nguvu tena, mwili ukapata nguvu tena, uzima ukaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndani ya dakika moja umesamehewa dhambi zako, chukua godoro lako, jitwike, uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni ndani pale pale, sio kwingi, wala hakutumia kusema maneno mengi, wala hakumwombea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale pale akajitwika godoro lake, akanyanyuka mbele ya watu wote. Wanasema namna hii hatujapata kuiona kamwe. Haleluya. Unaona, ulikuwa unaona kama ugonjwa upo kwenye mwili wa yule mtu. Kupooza tunakuona kwenye mwili wa yule mtu. Amepooza kwa muda wa miaka mingi, mpaka ndugu zake wanapata shida, wanambeba, wanatoboa paa, wanamuingiza kwa juu, anatua mbele ya miguu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yesu akumwombea yule mtu, akamwambia imani yako. Akaangalia imani ya wale waliomleta. Cha pili akaangalia akamwambia umesamehewa dhambi. Zaburi 103 mstari wake ule wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya.
Magonjwa yako yote. Kwa nini usamehewe dhambi upone? Mwili umejaa vidonda, mwili umejaa sukari, mwili umejaa maradhi yasiyotibika, una kansa na mengine, lakini unapopita msamaha wa dhambi unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapona. Anasema pale pale, pale pale, wala hakutumia muda mwingi, pale pale akapona. Kilichofunguliwa ni nafsi. Kilichopokea msamaha wa dhambi ni nafsi. Mtu anapokosea, kinachotakiwa kishughulikiwe ni nafsi. Toba inadiri na nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toba inaongelewa kwenye nafsi. Ukipona nafsi, mwilini uponyaji ni wa haraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tupo kwenye habari ya nafsi, na moja kati ya matengenezo mazuri ya nafsi ni toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaposhindwa kutengeneza nafsi yako kwenye toba, lazima inakuwa kwenye giza jingi, lazima inakuwa kwenye uzito mwingi, lazima inakuwa kwenye maovu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna nafsi ambazo huwa zinakuwa zimechafuka, nafsi ambazo zimejaa uovu mwingi. Haleluya. Na leo tutaiongelea nafsi, matengenezo ya nafsi. Watu wameniuliza kwa habari hiyo. Sawa, nafsi zimeharibika, tunafanyaje turudi kwenye hali ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na neno lipo kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 mstari wake ule wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Haleluya. Anasema maana amemkataa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemkataa mtu mmoja. Haleluya. Sauli anakataliwa na Mungu. Naomba nisomee Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wake ule wa 20 mpaka wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 mpaka wa 22.
Neno la Mungu linasema, basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benyamini ikatwaliwa. Kisha akaileta kabila ya Benyamini karibu kwa jamaa zao, jamaa ya Matri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huko bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo.
Endelea kidogo.
Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Naye aliposimama kati ya watu, alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi.
Haleluya. Haleluya. Alichaguliwa. Na ukiangalia wote katika kundi au wana wa Israeli, alipochaguliwa Sauli alionekana ni bora kuliko wote. Alipochaguliwa Sauli hakuna ambaye alikuwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Babake Sauli alikuwa mtu mwenye nguvu, alikuwa hodari, alikuwa shujaa sana. Alipochaguliwa mtoto wake alikuwa mzuri kuliko wengine wote. Lakini ukisoma hiyo Samueli wa kwanza 16, Bwana anasema nimemkataa. Bwana anasema nimemkataa. Lakini ngoja nikupeleke tena kwenye Nyakati. Nyakati wa kwanza 10 mstari wa 13 na ule wa 14.
Nyakati wa Kwanza 10 mstari wake wa 13 na ule wa 14. Kuna kitu nataka ujifunze leo.
Neno la Mungu linasema, basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua, na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alikufa katika kosa. Alikufa katika kosa. Hakubahatika kukutana na toba. Haleluya. Hakubahatika kukutana na nini? Na toba. Hakubahatika kukutana na matengenezo ya nafsi yake. Hakubahatika kuguswa kwenye habari ya matengenezo ya nafsi yake. Mpaka anakufa, amekufa kwenye kosa lake. Bado amekufa kwenye kosa lake. Amekufa kwenye kosa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa Kwanza sura ile ya 28, amba nisomee mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Samueli wa Kwanza 28 mstari wa 6 mpaka ule wa 12.
Neno la Mungu linasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakimfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alikuwa tayari kwenye kosa. Sauli alikuwa tayari yuko ndani ya kosa. Lakini badala ya kurekebisha kosa, akaongeza kosa. Kosa lake lilifanya kwenye Samueli wa Kwanza sura ya 15. Samueli wa Kwanza sura ya 15 kuanzia mstari ule wa 20 hadi mstari ule wa 30. Alikuwa na kosa lake pale. Alifanya kazi ambayo haimuhusu. Alifanya kazi ya kikuhani ambayo alikuwa hastahili kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, aliingia kwenye kazi ambayo haikumuhusu kabisa. Sasa alipokuwa amefanya lile kosa, hakujishusha kusema kwamba Bwana Samuel ni hivi na hivi na hivi na hivi, mtumishi wa Mungu ni hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hapana, bado alikuwa hajalitubia lile kosa lake la kwanza. Maana katika kosa lile ndipo ambapo Samuel alimwambia ufalme wako pia umechanwa, umepelekwa kwa jirani yako. Hakutubu. Aliposikia lile neno hakutubu. Nafsi ikawa imeendelea kuchakaa. Akaondoka tena, anakutana na kosa jingine, anaenda kwa watu wenye pepo wa utambuzi, waganga na washihiri, anaenda kuangalia nini afanye kwa ajili ya kesho, nini afanye kwa ajili ya vita ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo mpaka anakufa, alikufa katika kosa lake, mpaka anakufa. Kwa hiyo akaipoteza nafsi yake. Nafsi badala ya kwenda sehemu inayostahili, nafsi ikaenda sehemu ambayo haistahili. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakuwa nafsi yako ilikuwa ni njema sana, ilikuwa ni njema sana, ilikuwa ni njema sana, lakini baada ya kukutana na shida ikawa imefunikwa kabisa, imefunikwa kabisa, imefunikwa kabisa. Kwa hiyo kwenye habari ya kufunikwa kwa nafsi yako kuna mambo mawili matatu leo tutaongea sana, tutaongea sana. Nataka ukitoka hapo, ile nafsi ambayo ulikuwa ukifanya biashara kila mtu anakuona na jina lako linatembea, saizi hata ukifanya kidogo hivi akionekani, nafsi irudi kwenye eneo lake. Nafsi irudi kwenye eneo lake.